Hii broad based, ukisikia Orengo ameongea, Anyang' Nyong'o ameongea, alafu Orengo akiongea anajibiwa na watu wa Migori. Niliwaambia hapo, anaambiwa na watu wa Migori, bunge la wananchi huko, na ule MP wa Migori huko anasema Orengo aheshimu baba. Sasa wewe kama unaenda hiyo njia, wewe hatuko na wewe. Watu wa Orengo wanasema, wanamjibu tena bunge ya Orengo huko, wanamwambia basi kama nyinyi watu wa Migori mnaenda na baba, endeni na baba, sisi tutasimama na Orengo. Ndio maana Orengo ametoka na baba ametoka nje akakuja kutuliza. Unajua baba,
Sio mtu, kila mtu ako na haki ya kuongea. Chama ya ODM iliamua kwamba sisi tutakuwa na uhusiano, lakini kukuwa na uhusiano sio kusema kwamba sisi ndio tuingie kwa serikali. Kwa hivyo unajua kule Marekani serikali iko sasa ni ya Republican,
wachia hapo Mr. Speaker.
Democratic Party. Mzee Biden had many sons who are members of the Republican Party and he was a Democratic president. And Trump has also got some Democrats in his cabinet today. There is no collision between the Democratic Party and the Republican Party in the US. Secondly, we are running what is called a presidential system of government. We don't have opposition benches and government benches. We have what is called parliament as an institution. Parliament oversight the government. The executive implements policies. Parliament passes laws, and the executive uses those laws to be in the country. And the
I think wabunge wamesikia hapo. Ndio maana mimi nasema baba hakuna mahali angetoka aende, angetoka nje aende against Anyang' Nyong'o na Orengo. Ataenda akienda tu against Anyang' Nyong'o na Orengo, unajua Babu Owino pia ako nje. Na kuna mbunge ameongea hapa amesema kuna pillars, ODM iko na pillars, na hao ndio pillars wa ODM. Mr. Speaker. Ndio maana unaona baba alitoka akasema hao wanaongea lugha yake. Ndio ile kelele ya Migori na kelele ya wapi Siaya hii iishe, lakini angepinga pale watu wanagawana. Lakini ile swali tena watu wananchi wa Nyanza wanafaa waulize, Orengo amekuwa MP pale, akakuwa senator, akakuwa governor, amefanya nini? Kabla yeye aambie Ruto fanya hii na hii, yeye amefanya nini hapo? Sasa mimi na mwenye nalaumu huyo baba. Si huyo baba ndiye anabebeka baba briefcase. Mbona baba simwambie atengeneze Siaya?
Nani mheshimiwa? Na Raila ni kaunti yake ni Karen ama pia anatoka Siaya?
Raila kaunti yake sasa ni Sugoi.
Pia
Hapo ndio unajua.
Oh, sawa.
Mahali analala si analala Sugoi. Si umesema mlienda kuchukua pesa. Kwani wale si walienda na Kasongo? Sasa wakitoka huko wataenda wapi? Wanaweza pita Sugoi waende kulala Kisumu. Si unalala mahali karibu eh? Yes sir.
Hiyo swali ni very specific to Raila Odinga
In county.
Anajaribu kusema yes, ni baba ya hapo. Wacha watoto akina Orengo amefanya nini? Ndio.
Kwa hiyo sasa hiyo unafaa ulize mzee mwenye ana support baba. Mimi sitaki kujua. Mzee ako hapa. Yeye ndiye anajua. Mimi sitaki kujua Raila amefanya nini. Juu ile kitu Raila ameniletea mimi, I can talk. Katiba mpya naweza ongea, naweza tusi Raila na amenyamaza tu.
Honorable member, nafurahia mkisema ya kwamba wale ni pillars wa ODM. Nafikiri ODM ndio imekaa kwa uongozi miaka mingi. Ningependa utuambie kama Ababu Namwamba alikuwa pillar, kama William Ruto alikuwa pillar, wakati walitoka ODM ilikuwa wapi?
Unajua Wiper anafaa jiulize hiyo swali. Wewe ndio ODM. Wakati Balala alitoka wewe ulikuwa na huko. Si umetoka tu juzi. Ndio hiyo pila, si unajua wewe ukiwa wale wakiwa pale, Oparanya akishakuwa pale, si wewe unasema wewe utakuwa hapo.
Wakati zile pillar zilitoka, kama mwenye unasema amesema Balala alienda wapi? Pillar Ababu Namwamba alienda wapi? Ningependa uturekebishe hapo hiyo ODM.
Sasa mimi sikusikia mahali ya Ababu Namwamba alikuwa pillar wa ODM. Ababu, mimi nimekuambia Orengo ni pillar wa ODM. Anyang' Nyong'o ni pillar wa ODM. Sasa huku kwenyu kama huko Western mnajua, siwezi jua hao, mimi najua wale Wajaluo wale. Hao wengine kabila au sijui hao sijui. Si nimekujibu. Sasa mimi ile kitu naambia wewe, unajua mimi
Yaani unamaanisha grupu yao ya Western ni kujilazimisha kwa hiyo nyumba ama?
wanajilazimishaga. Sasa saa hii angalia. Wewe unaona saa hii Whip anasimama hapa anasema aje? Ati hawezi kuni, alisema hiyo kitu anatumia hawezi mtu hawezi kuni na yeye atoe. The same thing una speak ndio baba yako ana speak hapa. Sasa hiyo nyumba zitajaa na mafi. Wewe angalia tu venye mnaongea, watoto watakaa wapi kwa hiyo nyumba? Kama umeniambia ni tit for tat, mtoto akikosa nimpige, mama yako akitosa nimpige. Mambo ni kukaa chini na kutengeneza, sio ati kusema ati Wamunyoro akiwa hapo. Mimi na mahali na dipo na Wamunyoro ni hii tu. Wamunyoro saa hii anaepia Kalonzo, unaona, anaepia Kalonzo ndiye achukue nani Matiang'i. Na unaona kwa nini amekwama hapo kwa Matiang'i? Anajua Matiang'i akiwin election, eh? Ndio hata sasa hapo ni na agree na wewe kidogo. Matiang'i akisha win to election, Wamunyoro ata make sure amekuwa na wabunge wengi pale kwa bunge. Atasumbua Matiang'i, atasumbua Matiang'i. Hiyo ndio ile serikali itakaa. Hiyo serikali watatengeneza hiyo. So mimi saa ingine na agree na wewe, but hii kusema ati nikipata mafi mimi pia nikuni hapo. Hiyo hapana. Mzee, hiyo kama ni hiyo ndio development hiyo hapana. Wachana na baba kama ako huko, wewe tafuta future yako ingine. Wewe unajua makosa ya hao watu. Wenye waliuliwa wakati wa Gen Z hata hawajawahi ona. Sasa hivi wameendea pesa huko. Hiyo pesa watagawana. Wenye mbunge mwingine alisema hapa Mr. Speaker. Hii mambo wametudanganya nayo ma SGR, SGR, SGR. SGR ilianza na nani? Kibaki. Sasa ni ile tu kukulia. Unajua nyinyi wa Kenya sana sana wenye wanatumiwa sana ni watu wa Western. Sitaogopa kusema. Yeah, si kila siku mwana ukisimama huku kwenye wakwambia Mumias itafanya. Na mnasema huyu sasa ndio huyo, huyo sasa Mumias mpaka ifanye. Mnawekewa mpaka makaratasi, mnaona moshi, wa hii inafanya hii. Sasa hii anatembea huko anawaambia tukujeni kwa grupu yenu tusaidie Kenya isonge mbele, hamuoni. Unaona Mr. Speaker, nyinyi hamuoni. Saa hii inafaa sasa hiyo timu yenye inatoka hapo Western hiyo ya kina Salasya, akina Natembeya, alafu tupate Babu Owino, alafu tupate Wamunyoro ako hapo. Leo tunataka yeye juu ya ile ni watu baka mpaka kuwe hapo. But uko na swali?
Mr. Speaker, niko na swali kwa mbunge Steve. Najua wakati tuko kwa siasa tukianza kuruka mpaka tunaenda pande ile ya Western. Mimi ni mtu wa Western na nasikia uchungu sana. Na ile miaka niko nayo Steve, naona ni kama ni miaka mingi, sababu nimeona serikali karibu zote, hata ya Kenyatta niliiona. But tangu mwanzo wa hiyo serikali ya Kenyatta mpaka hii serikali ya mwisho, mimi sijawahi ona Mluhya mwenye ameenda kwa handshake. Na nitasikia uchungu sana ukisema sisi ndio tunaharibu sisi Waluhya. Na ili kwamba sisi tunajua wale watu wanaenda handshake na tuwaongelei. Itakuwaje leo hii sisi tunalaumu na zile serikali zote zimeharibu nchi ni serikali za handshake?
Kaa chini, kaa chini. Kaa chini ni kujibu. Si unaona hujui? Hujui nani anatengeneza handshake? Si ni Atwoli, Atwoli ni Mluhya ama Jaluo? Handshake ilitengenezwa kwa nyumba ya Atwoli. Nyumba yako wewe Mluhya, nyumba yako ndio handshake inatengenezwa. Hii ingine imetengenezwa kwa Jimmy Wanjigi. Umesema umekaa sana kwa siasa, unafaa ujue hiyo. Ndio maana nimesema hivyo. Haya, handshake imetengenezwa kwa nyumba yako. Bado
Sawa sawa, mwachie hapo. Atwoli ametengeneza. Salamu ni za watu wawili, haziwezi kuwa salamu za watu watatu. Nataka unitajie ni Mluhya mgani ambaye amesalimia rais hivi.
In any way. Kusalimi, angalia.
Nani, anamaanisha hiyo salamu yenye anasema ya maybe power sharing ama 50 by 50.
Sawa. Spika, wacha nikwambie, mimi kama kiongozi, wacha nimjibu. Wacha kuniarash. Kaja na uwezi ongea hapa. Mr. Speaker, wacha nikwambie kitu. Wewe kama Mluya unatengeneza handshake. Ukishatengeneza handshake unakaa kando. Mjaluo anakuja anasalimiana na nani? Na president. Atwoli. Alafu ngoja kwanza Atwoli. Alafu wale watoto wale vifaranga wale Waluya wale vifaranga kama kina Whip na Oparanya wanasema sisi tuko hapo. Sasa si nyinyi ndio mna support hiyo kitu? Nani ana support hiyo kitu? Umeelewa Mr. Speaker? Nyinyi ndio mna support. Nimekujibu. Nyinyi ndio mna support. Saa hii Oparanya angesema mimi sitaki hiyo broad base, hatukusikizana hivyo. Saa hii ako huko anakula promende imejaa mdomo mbaya sana. Hawezi ongea.
Nani
Nimekujibu.
Biko saidia hata huyu. Rais kwa matanga alikuwa na kabila gani?
Nani?
Rais kwa matanga jana alikuwa na nani na nani?
Simu yao.
Waluya, si ndio?
Si chakula.
Wetangula, Mudavadi.
Hiyo kitu ndio mbaya kwenu. Chakula. Si umwambie direct. Chakula mbaya sana. Ndio aliwekewa Mudavadi ile siku akina Uhuru akasema mimi ndio president. Baadaye walimtusi alisema nini? Ni nyinyi tu ndio mnaribiki. Ni nyinyi tu ndio mnaribiki. Kama nyinyi mungekuwa na stand, wacha nikwambie. Mungekuwa na stand moja, mseme Waluya wanafuata huyu. Huyu ndio kiongozi wenu. Mungekuwa sawa sana. Lakini nyinyi mmekwama kwa koti ya baba mpaka sasa hivi mnasema baba ni mtoto wenu.
Sawa, asante Mr. Steve.
Yes.
Nafikiria penye unaelekea penye tunataka. Manake saa hii kuna uwezekano Nyachae atakuwa commissioner wa IEBC. Anatoka pale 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 tulikuwa tunataka hiyo kiti iende. But la kushangaza sana, mimi narudi tu kwa ile point ya Kibaki. Wakati tuliweka mkataba na Mr. Stephen Nyachae na For the People ya kwamba yeye anaenda kuwa president saa 3, ilikuwa siku ya Alhamisi. Ikifika saa 9 Alhamisi hiyo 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 tunasikia Kibaki tosha. Sasa hapo unataka kusema kuna Mluya anapatikana hapo?
Kaa chini. Kaa chini. Unajua baba ni mwananchi kama wewe. Anaweza muka hata leo aseme Steve tosha. Kwani iko baya gani? Akisema leo Steve tosha Kenya mzima, iko baya gani? Akisema hata ni huyu, iko na ubaya gani? Mbona hawezi sema Mluya? Hiyo ndio swali iko. Mbona hiyo wakati mimi pia nakuuliza swali. Hiyo wakati anasemaga yeye ni masemeji wenu. Mtu anaangalia kwake kwanza. Hii Kenya ni ukabila. Hata kama kuona Wajaluo huko, si hapa kulikuwa na kiongozi hapa. Si kulikuwa na Wamalwa, kina Wamalwa si walikuwa? Mbona hakusema huyu ndugu yangu tosha, akasema tu Kibaki? Hapo si chakula, hapo nyinyi ndio mnafuatana chakula. Sisi Wajaluo tunafuata pesa. Ngoja kwanza nikwambie, ndio maana unaona Tuli anaenda anakaa na Ruto, wanakula chakula. Alafu anamwambia nataka baba kuja. Baba kukuja ana negotiate. Si unasema ni broker. Ana negotiate, anataka kuona kaunti imelia ndio waendelee. Hiyo tumemalizana.
Bunge.
Mr.
Bunge. Unajua tunapatia yeye bonga bongo ni mkubwa kwa hapa. Ndio unaona hapo yote vile nakaa. Courtesy of him. Ndio tunapatia bonga bongo, so msishangae. Msishangae. Sasa ndio nilikuwa nakuuliza. Hawa mimi naona kama hawa Waluya ni brilliant. Yenye wewe unasema. The Western people ni brilliant.
Mbaya sana.
Kwa siasa kuna kitu inaitwa gambling. Unafanyia hivi, unafanyia hivi, unafanyia hapa ni hapa na hapa. Unakumbuka hii kitu ya kutetemeka ilikuwa ya Musalia? Ilikuwa inaitwa nini?
Earthquake.
Earthquake. Alikuwa wapi kwanza? Ilikuwa inaitwa nini huko? Kwa kina Kalonzo mahali alikuwa? Ilikuwa One Kenya Alliance. Unaona Ruto aliambia wacha wangwana bwana. Wacha kufanya gambling. Hii ndio serikali hii. Waluya wakakuja wakaingia hapa, si wako kwa serikali. So Raila alikuja nyuma. Wale
Sasa wako kwa serikali, nikuulize swali. Wako kwa serikali, huko project gani iko in hand? Huko kwao, wako kwa serikali ndio. Ukweli tu serikali na tumbo yako.
wameandika watu wengi sana Waluya.
Wacha kuandika, hatutaki kuandika.
Nikutajia.
Kuandika hiyo utaandika tu mtu anasaidia, Steve anasaidia bibi yake na watoto wake.
Ile huko kwao project gani Ruto ametengeneza saa hii inaendelea? Na huko Nyanza, nauliza huyo baba, huko Nyanza project gani iko in hand yenye inasaidia watu wa Nyanza saa hii?
Mumias Company.
Mumias ilikuwa ya taka ya Ruto, wachana na hii za Ruto ya kukame.
Kila watu tunasema kwa sisi ofisi wa Luhya.
Angalia, wacha nikwambie Ruto. Mr. Speaker, sitaki kuendelea sana.